Baada ya matajiri wa Saudi Arabia kuinunua klabu ya Newcastle United, maswali na tetesi nyingi ni juu ya kocha gani atakayekwenda kuinua klabu hiyo. Na kwa sasa wanaotajwa ni kocha wa zamani wa Borussia Dortmund Lucien na Frank Lampard, lakini pia Andrea Pirlo, huku pia Antonio Conte akitajwa kwenda kuchukua nafasi ya Steve Bruce ambaye lazima atafukuzwa katika klabu hiyo. Ni wachezaji gani wataelekea Newcastle? Hilo bado ni swali na muda utaongea, lakini kwa sasa inaonekana ni wakati wa pesa kuendelea kuongea, ambapo kama haitoshi, wamiliki wa Newcastle wameripotiwa kuandaa kiasi cha euro bilioni 1 kuinunua Inter Milan inayomilikiwa na familia ya Wachina iitwayo Zhang. Wawekezaji wa umma PIF ambao ni wamiliki wa klabu ya Newcastle ilianza kufanyika tangu mwaka jana na Wachina wakagoma kuiuza klabu ya Inter Milan, lakini PIF iko tayari kutoa kiasi cha euro bilioni 1 kwa familia hiyo ya Kichina ambayo ina deni na bila shaka hawawezi kugoma kuiuza klabu ya Inter Milan. Inaonekana sasa Waarabu hawa wanataka kufanya jambo kwenye soka, kwani sio tu klabu ya Inter Milan bali kampuni hiyo imetajwa pia kutaka kuichukua klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa. Wakati hayo yakiendelea, ni kama kumeanza kuwa na figisu hivi, kwani shirika la haki za binadamu duniani limemwandikia barua mtendaji mkuu wa ligi kuu ya England Richard Masters kuomba mkutano na wakurugenzi na wamiliki wa klabu ya Newcastle. Wanaenda kufanya nini basi? Wanakwenda kujadili kuhusiana na wamiliki hawa, kwani inaonekana nchi nyingi za Mashariki ya Kati zimekuwa hazijali haki za binadamu. Sasa wanataka kufanya majadiliano. Zile pesa zilizotolewa zinaonekana kuwa nyingi. Sasa ni mjadala juu ya malipo yaliyofanyika. Kunaweza kuwa kuna figisu figisu, basi wataenda kujadili hilo, na hii ni kwa sababu jamaa ametoa hela nyingi na ndio wamiliki wa kwanza wenye utajiri mkubwa pale katika ligi kuu ya England. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kuendelea kupata updates mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Edson Wilson, nilikuwa na Zuberi Strutman. Hii ni Kitenge TV.